Kwenye neno la viongozi wakuu wamebakia wawili, tunaye Mhashamu Baba Askofu Alex Malasusa na atakayekuwa wa mwisho tunaye pia Askofu Mark Malekano. Sasa nimpe nafasi Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Alex Malasusa, karibu sana kwa neno la salamu katika mkutano huu. Karibu sana baba.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na waheshimiwa viongozi wenzangu wa dini na waheshimiwa wasaidizi uongozi katika serikali hii, tunapenda kwanza sisi viongozi wa dini kuwashukuru sana. Nafikiri ni tunapata muda huu ni muhimu sana kwetu sisi kuonyesha shukrani zetu kwenu ninyi sana kwa kazi ambayo mnafanya kwa niaba yetu sisi kama sehemu ya Watanzania, lakini pia mnafanya yale ambayo sisi pia tungestahili kuyafanya kama viongozi wa dini. Nipende pia kuwashukuru sana kamati hii ya amani ambayo imeandaa na kutukusanya mahali hapa. Na kama alivyosema Mufti kwamba amani ni kitu muhimu sana, ningependa nami niendeleze kwa kusema amani ndio msingi wa maendeleo yote tunayoyaona. Na huwa napenda pia kusema kuwa amani ni mtaji wa maendeleo. Unaweza kuwa na fedha, lakini kama huna amani hazitakusaidia chochote. Hivyo sisi kama viongozi wa dini tunaendelea kusisitiza na kumshukuru Mungu kwa ajili ya amani aliyotupa katika nchi yetu ya Tanzania. Hivyo viashiria vyovyote ambavyo vinatupeleka katika kukosa amani hatuvipendi na tunaviombea vitoweke katika jina la Mungu. Ndugu zangu, nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana na kuwatakia kazi njema sana, hasa tunapoelekea katika uchaguzi, lakini pia katika maisha yetu kwa ujumla. Mara nyingi huwa hatutoi shukurani kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo vya ulinzi na usalama tunaambiwa hata katika mbingu huko, kwa sisi wa Kristo hatutaingia pale patakatifu kwa sababu pia pamezungukwa na walinzi. Ila wale ambao wameishi vema, hao wataambiwa karibu, kwa kuwa umeishi katika maisha mazuri. Nataka niseme nini? Nataka kusema tuendelee kuwasaidia hawa viongozi wa ulinzi na usalama, kwa kuwa tumeona nikiri kama mwana Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kamanda Mambosasa, tunapenda kwa kweli kumpongeza. Tulizoea kila wakati kusikia mahali fulani pameporwa, watu wameuawa, lakini sasa tuna amani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikijua wewe ni mwenyekiti, tunaomba mshikilie amani ya jinsi hiyo, na sisi tutaendelea kuwaombea. Mara nyingine mmenyoshewa sana vidole, lakini hamjapongezwa. Hebu leo tuwapongeze hawa mapolisi.
Sisi kama viongozi wa dini ni marafiki zenu, tunafanya kazi ya pamoja. Ndugu zangu, Mufti amesema mahali hapa kwamba anayekutendea wema mlipeni. Lakini pia katika hotuba tuliyoisikia ile tamko, nimesikia neno moja zuri kwamba baada ya mafanikio haya yote sisi tumeelewa kazi ya serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo tungeweza kusema neno moja tu, tumemuelewa Mheshimiwa Rais Magufuli, tumemuelewa. Kwa kuwa na sisi ni watu wazima na watu wa kutafakari na wa kuona, sasa tumemuelewa. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, huwa tunawaangalia wakati mwingine mnapokuwa katika bunge. Nataka kusema kuwa hawa viongozi wa dini wamemuelewa Mheshimiwa Rais. Jamani, si tumemuelewa? Waliomuelewa waseme ndio. Basi tunawaombea sana serikali ya awamu ya tano, tukiwashukuru kwa kazi ambayo mmeifanya. Basi kwa kudra za Mwenyezi Mungu na kwa taratibu tulizojiwekea, tuna hakika Mungu ataliweka taifa hili katika amani na tutaendelea kuwa na serikali hata baada ya uchaguzi. Lakini mwisho niseme, yapo maisha kabla ya uchaguzi, yapo maisha katika uchaguzi na yapo maisha baada ya uchaguzi. Na hivi vyote vitategemea amani na utulivu ambayo sisi viongozi wa dini tunahitaji kuviombea ili Mungu alete amani, Mungu alete utulivu katika nchi hii ambayo anaipenda sana. Nataka niwaambie, Mungu anaipenda sana. Hata tunapopita katika bonde la uvuli wa mauti linalotamkwa katika dunia nzima, corona, Mungu ameonyesha kuipenda Tanzania. Hivyo tuendelee kumheshimu Mungu, kumtii Mungu, lakini pia tuendelee kuwahimiza watu wote kuendelea kumwabudu Mungu. Asante sana.